Nimeamua tu mwenzangu simtaki. Wewe mwanaume kila siku makelele tu. Aka, shida yangu ni
Hata kama Chumvi ujue alikuwa anakupenda sana, ingawa na vipungufu kidogo kidogo tu, ingebidi umsikilize shemeji yangu.
hivi huyo mtu kwani katumia kizizi cha babu yake au? Mtu atajwi. Eti ananipigia simu.
Sasa shoga yangu, hapa ndo kwa kupokea simu. Pokea uongee naye vizuri.
Mimi nipokee na kazi naye gani? Hata sina shida naye mimi.
Fadhila, usiwe na roho hiyo. Pokea bwana simu.
Eh.
Ehe, unasemaje?
Sio kama nimekupigia simu lengo na mazumuni turudiane. Ushaelewa ex eh? Sio kama turudiane. Ila nimemwona baba yako amevaa koti langu.
Nini? Koti?
Nimepishana na baba yako kavaa koti langu. Sawa, koti nilikupa kwenye mapenzi sawa, lakini tumeachana na mimi nataka cha kwangu. Na namzalilisha huku huku ninavyokuambia, niko naye barabarani huku namzalilisha na mvua koti langu.
Nisikilize kwanza Chumvi. Ninakuomba usimfanyie hivyo babangu. Babangu hajui mahusiano yangu mimi na wewe.
Hmm?
Kwani saizi uko wapi?
Niko nyumbani. Njoo tuzungumze kuhusu koti tu nyumbani, njoo tuzungumze kuhusu koti. Fadhila.
Basi sawa, nakuja. Tukutane huko kwako basi.
Let's go.
Shoga yangu kuna nini?
Yaani wewe acha tu. Unajua Chumvi akili zake hazimtoshi yule. Unajua siku moja kabla ya kuachana alininunulia koti kama zawadi. Si nikampa baba lile koti avae. Sijui kaonana naye wapi huko aliko, anataka kumvua lile koti.
Kwa akili ya Chumvi anaweza akamvua kweli. Kwa hiyo shoga yangu hapo unafanyaje?
Sasa unafikiri nitafanya maamuzi gani?
Kwa hiyo unaenda?
Ndio, itabidi tu niende, sasa nitafanyaje?
Haya, maana sasa hivi mambo yenyewe makoti.
Kwa hiyo hapo masuala ya koti yameisha tena.
Yapo pale pale. Yaani nikiwa nahitaji tu mbona napiga simu moja. Yaani baba yako kwa na lile koti kama kanisaidia kurudisha penzi yake ya Mungu.
Nimekuja hapa kukupoza tu ili siku kuja kukutana na baba yangu tena huko njiani usije ukamsumbua. Masuala ya kuachana yako pale pale.
Uongo, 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 uongo. Wodhuri, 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 wodhuri. Sheila, Fadhila muongo. Wewe ukisema eti oh nimekuja kukupoza tu jambo la koti na nini, muongo. Wewe Fadhila unanipenda mie. Ila mimi kwa sababu ya pombe zangu nikiwa nimeshalewa na kufanyaga fujo ndo ukaona kasirika kasirika na nini, lakini unanipenda kwa sababu kama usingekuwa umenipenda usingekuja huku kwa ugomvi uliotokea juzi kwenye kigodoro. Lakini wewe umekuja na fujo umeifanya vile vile, unahangaika kitanda iki mara uko mwisho wa kona, mara uko kwenye kona yuku. Mtu utulii, mara mijudo. Mara unachukua vile unaenda kule msalani unaangalia wadudu wa msalani wanapokaa, wanavyojisaidia. Wadudu wanaoingia kwenye mashimo ya choo, unawaangaliaga, watoto wa mende. Unawaangalia kwa umakini. Yaani laiti kama ungekuwa mende wewe ungekuwa fundi wao.
Nimekwambia hivi sikutaki.
Wewe bwana uongo.
Bwana.
Nini?
Nini bwana?
Nini bwana? Mwananyai. Nakuja. Nani tena jamani? Nani huyo? Nisubirie. Twende raundi ya pili. Hapa leo Mandonga na Mourinho.
Nenda bwana.
Oya, mbona sielewi?
Utaelewa tu.
Eh?
Mimi ndio babake Fadhila. Na Fadhila naona yuko ndani mwako.
Ndio, yuko ndani humo.
Fadhila!
Kaka, usipate tabu ya kuita. Fadhila anaonekana kabisa yuko ndani. Na viatu vyake hivi hapa.
We dada, acha unafiki sawa? Hata kushoboka shobokea maisha ya watu. Bamkwe, tulia. Oya shehe. Wewe ndio unakuja kuozesha, si ndio? Sasa haina shida. Mimi mwenyewe zako kitambo nilikuwa namtaka au niomoe, lakini uwezo nilikuwa sina. Afadhali hapa hamna kisherehe wala muziki. Wasogea hapo wewe aje kukaa shemeji yako.
Acha gubu, lazima uozeshe omboi.
Kweli hapo wewe chupe dawa nitakuona wewe ukaamka pili mimi.
Hizo dharau.
Njoo Fadhila.
Baby, njoo usijali wewe, mambo yanakuisha tu haya mambo yenyewe ya mseleleko ndoa ya rais. Ndio majala rais. Njoo kipi?
Si utoke?
Hapo.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Nimekubali kumuoa Fadhila binti nani? Wewe binti nani? Eti binti nani? Wewe mzee nani?
Sheikh, mbona hapa kama nimeakanyaga?
Umekanyaga kweli shehe. Yaani sio kayakanyaga, mmeyakanyaga wote na unafiki wenu. Mnakuja hapa kuna midemu mwingine kwenye harusi moja kuozeshana kuja na mademu wanafuata nini? Alafu wewe bodyguard vipi mbona umesimama tu mwanangu kama mlingoti anakulipa nini father huyu?
Mimi sio bodyguard, shuhuda tu.
Ah, kumbe shuhuda eh, shobo, shobo mkondogo eh. Nimekuja kushobokea harusi ya moja au sio? Wa baba, naoa.